Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na maudhui yetu. Tulikuwa tuko katika kutoa nasaha kwa mama mwenye nyumba, Mamie Sheghele, kwamba amwogope Allah na huo mtambo wake wa simu aliokuwa nao, yani basi isiwe ni mtu wa kuongea ongea. Na hivi sasa pia hata ukiongea hata salamu hivi sasa hakuna ni halo halo alu alu. Basi anza hata kwa matamshi ya Kiislamu. Kama unaongea na mtu anza kwa salamu ya Kiislamu, hata kama unaongea na ndugu yako na nini, anza bitahiyati lislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walinataadab fi lmuhadathati biadabi lislam, tuwe na adabu tunapoongea na simu kwa adabu za Kiislamu. Wabadiri bisuali an ismi muhadithik, anza kwanza ukishaanza hivyo muulize huyo unayezungumza naye muulize ni nani, in kunti almatluba, ikiwa wewe ndio unayetakiwa. Wala tasmahi linafsika bilkalami maa man la taarifina, yani usikubali kabisa kuongea na ambaye humjui. Wabadiri biwadhi samaa, kama mtu humjui acha simu. Lakini leo wanawake wetu wa leo ni mtihani. Akishapigiwa simu na mtu hata kama hamjui atamuuliza mara elfu. Mtu ashamwambia wrong number au mtu hamjui basi, lakini kwani wewe nani mwenzangu wewe? Niambie wewe nani mwenzangu? Inakuhusu nini wewe mwanamke wewe? Wataka umjue wa nini? Yeye tayari wewe humjui. Huna nasabu naye, huna ukoo naye, si rafiki wa mumeo wala nini. Wewe wataka nani mwenzangu? Na ameshakosea, ni wrong number nini? Lakini wanawake wale ndio hivyo. Ndio maana watu wanapigiwa simu na watu wanawachezea, ni wake za watu hao, mabinti za watu. Anapigiwa simu na mtu anamchezea, anampa maneno ya ajabu ajabu ya nini, lakini hatoi ripoti kwa mumewe mpaka mumewe aje alikamate ili ndio aanza kujitetea. Yani anamstiri mhalifu, anachunga heshima ya mhalifu. Tena sio heshima, anachunga upumbavu wa yule mpumbavu anayemfanyia upumbavu, lakini hachungi heshima ya mumewe. Maana mtu kuongea na wewe atakwambia maneno mengi, I love you, I need, wewe ni mke wa mtu. Pengine anaweza akakubusu hata kwenye simu, wewe humwambii mumeo. Ndio wanawake leo walivyo. Mpaka wewe mume uje ulishike, na huyu alikuwa anapiga simu siku nyingi, lakini nilikuwa naogopa kukwambia. Maneno gani unaniambia hayo? Maneno ya kupigwa hayo. Hey, leo ndio simu hizo. Kwa hiyo ndugu yangu, dadangu, usiwe hivyo. La tadhkur ismaka illa li dharura. Sio mtu akuuliza tu kabisa simu, wewe nani? Tayari ushataja. Mimi nani? Sijui Sauda, mimi nani Magdalena, mimi, mara moja tu tayari umjui ni nani na ushataja jina lako. Muulize yeye kwanza umjue wewe ni nani. Kwa hiyo usitaje jina lako ila lidharura, kwa dharura, kwa ndugu. Wahdhari an tastarsili fil kalami ma'a man la usijiachie ukaongea na mtu ambaye humjui. Wewe waongea tu, wajimwaga tu. Jamaa anataladha vitu na sauti yako, mke wa mtu wewe. Na mara nyingi hakuna mtu anayeongea simu akaongea na sauti jibaya, atakaambiwa na sauti nzuri. Maana ukitaka kujua mtu anaweza kuitengeneza sauti, hasa wanawake, basi sikiliza kwenye simu. Ni tofauti na anavyoongea hivi hivi kawaida, anavyoongea na wewe hivi, anavyoongea na kama ni mkeo, anavyo hata wake zetu tufuatilie, akiongea na wewe na anavyoongea na mtu kwenye simu alivyo kule, ndio sauti kaiweka inna lillahi wa inna ilaihi. Mpaka saa nyingine umemtolea macho mtu, nini wewe? Wewe ongea ongea vizuri, wewe ongea umelegeza sauti wewe. Yani watu, hizi simu zimeletwa ni neema, lakini matumizi yanakuwa ni nakama hii. Kwa hiyo usijiachie hivyo, wala takhdai bilqawli, usilegeze sauti, usilegeze sauti. Fayatma'u alladhi fi qalbihi marad. Kuna mijitu ni migonjwa, ikisikia sauti yaanguka yafa. Je, tukishalegeza sauti najua huyu mwana kike anataka huyu. Sasa wanawake wanalegeza sauti kwenye simu, halo, habari, si jamani, jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini akiongea na mumewe, halo, wasemaje kwani wewe? Jamani, lakini mkoje kina dada? Msiseme na wazungumza pat, yani lifuatilieni hili jambo nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mfuatilie alafu muone.
Bal quli qawlan ma'rufa, zungumza, sema maneno mazuri, sauti iwe ile ya kawaida ambayo amekupa Allah. Wansahibi min alkalami bilbuqati waliyaqatin wa dhauq, au bilbaqati waliyaqatin wa dhauq. Zungumza maneno mazuri, zungumza kwa sauti nzuri, sauti aliyokupa Allah, sio uitie sauti uitengeneze tena ili umwathiri yule ambaye anafanyaje, anakusikiliza. Hapana. Mpendwa mtazamaji, kipindi hewani ni migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Sasa tuje katika sifa nyingine au sababu ambayo inafanya nyumba zikawa na migogoro, ni ule tuweza kusema kwamba kuwa na moyo mgumu, maneno machafu, kauli mbaya. Yani mtu tunaweza kusema kwamba mtu yani kama vile kitu khushuna, yani mtu hayuko vizuri, yani hana tabia nzuri, yani maneno yake machafu, maneno yake mabaya, yani anachokitoa hapo ni jiwe, anachotoa hapo ni kizazani. Wa min asbabi alkhilafati zawjia ma yakunu alayhi ba'd alazwaj min as-salfi wal-khushuna au min as-salafi wal-khushuna wal-qaswa fi al-muamala. Yani katika sababu ambazo zinasababisha kitu gani? Zinasababisha migogoro katika ndoa ni katika baadhi ya wanandoa kuwa na tabia mbaya, kuwa na maneno machafu, yani na hili sana kwa wanaume, kuwa na maneno machafu, maneno mabaya ambayo yani muamala mbaya kusema kweli, yani tabia mbaya. Khushunatu la tad'u ilaiha haja, yani tabia ambayo yani mbaya ambayo wala haina haja mtu kuwa vile. Naam, isiyokuwa na maslahi yoyote, haina maslahi yoyote, mtu utamwona yuko hivyo. Watakabur, yani hubu siyada, kupenda ubwana, mtu kupenda ubwana, ukubwa. Watakabur, na mtu kuwa na kibri. Wa idhahari riasa, na kuonyesha yani ule ukubwa kwamba yeye, kwa sababu Allah amemwambia arrijalu qawwamuna ala nisa, yani wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, basi mtu anaitumia fursa vibaya, yani kama vile kichaa kapewa rungu, balayo atamaliza watu. Mtu ni mkichaa alafu kapewa silaha, rungu au upanga, sikizazai. Kwa hiyo wanaume wengine hii nafasi aliyopewa kwamba yeye ni msimamizi wa nyumba, basi anaitumia vibaya, haitumii vizuri. Wanadhiru ila shakawa zawjati amama almahakim yajidu annaha qalla an yakuna sababuha alfadhadha walghilda washidda walunf fi almuamalati min alzawji lizawji. Na kama kuna mtu labda anafuatilia akaangalia labda malalamiko mengi katika mahakama hizi zinazohusiana na mambo ya ndoa labda yani mara nyingi itakuwa yani kama ni malalamiko ni machache sana kuwa ni malalamiko aina nyingine, kinyume na kuwa yale malalamiko ni alfadhadha, ni sababu ya maneno machafu, maneno machafu, walghilda, yani na maneno magumu, roho mbaya, yani kutumia ubabe ubabe tu, dikteta udikteta hivi nini katika muamala wa mwanamume na mke wake, yani jinsi mtu anavyoishi na mkewe. Yani sana utaona ni hivyo kwamba ni ubabe unaotumika kwa nani. Mtu anaweza kumlazimisha mwanamke ampe mshahara wake, maana alimoa kwa ajili ya mshahara, maana usiponipa ni tatizo ile, utaweza kwenda mahakamani. Kwa nini eti hapewi hela? Kwa hiyo ulimoa kwa sababu ya mshahara wake au kuhusu huu maneno mabaya. Kwa hiyo hebu fuatilieni tu katika makesi kesi haya, tusiwabandikizie tu wanawake kwamba ndio wenye tabia mbaya, na maana wanaume pia. Kwa hiyo waqad haraba alislamu alfadhadha walghilza, Uislamu umepiga vita mambo ya nani, kuwa na tabia mbaya, kuwa na maneno machafu. Uislamu umepiga vita jambo hilo, maa nasi kafa, pamoja na watu wote. Hata kama unazungumza na mtu ambaye si Muislamu, unamwona kwamba huyu ni kafiri, lakini pia zungumza naye vizuri, usizungumze naye vibaya. Naam, maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alishazungumza na bwana mmoja kabla hajasilimu, anaitwa Abul Walid. Kazungumza, akamsikiliza mpaka amemaliza, akamwambia intahaita ya Abul Walid, Abul Walid, umemaliza nami niongee. Lakini Waislamu wengine wanajifanya ambao watu ambao wana msimamo na nini, lakini tabia zao mbaya, yani si kwa jamii, si kwa wenzao, si kwa wake zao, ndivyo alivyo. Kwa hiyo waqad haraba alislamu alfadhadha walghilza, umepiga vita Uislamu muamala mbaya huu ambao Watu wanaofanya. Wa maa zauja, na muamala mbaya pamoja na mke, wasair a'dha'i al-usra, na wote wanafamilia. Wa adabu lislam wa taalimuhu ta'muru birrifq fi lumuri kulliha, adabu za Kiislamu, adabu za Uislamu na mafunzo yake vinaamrisha vitu hivi kwamba mtu kuwa mpole, awe mpole katika mambo yote. Watahuthu alaihi maa nnas ajmain, Uislamu, adabu za Kiislamu na mafunzo yake vinahimiza kwamba kwa watu wote mtu awe ni mpole, ende nao kwa upole, asiwe ni mtu mwenye ghilza, ugumu, shida. Hapana, haitakikani hiyo. Wa bikhasa, na hasa hasa maa zauja, pamoja na mke. Mke uende naye kwa upole sana, kama alivyosema Allah, waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema. Wa fil Quran, na katika Qurani, qauluhu taala, kuna neno lake Allah jalla waala pale aliposema, walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, walau kunta fadda ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, wewe Muhammad ungekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, mwenye maneno machafu, mwenye roho mbaya, watu wangekukimbia, watu wangekukimbia, watu wangekukimbia. Lakini ni mtu mzuri. Wakana min sifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam fil kutubi almutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia, annahu, kwamba Mtume laisa bifadhin wala ghalidh, hakuwa ni mwenye maneno mabaya wala mwenye roho mbaya, mwenye moyo mbaya. Al-Bukhari utayakuta maneno hayo kwenye kitabu Sahih al-Bukhari. Naam. Wa fi hadithi Hudhaifa, na katika hadithi ya Hudhaifa, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alisema, ala ukhbirukum bisharri ibadillah, niwafahamishe mtu ambaye ni mbaya katika waja wa Mwenyezi Mungu, alfadhul mustakbir, ni yule mwenye maneno machafu, mtu mwenye kuwa na kibri, mtu mwenye kuwa na kibri. Naam, Mtume anasema namna. Waqal, na akasema tena, idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khaira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapotaka Mwenyezi Mungu azza wa jalla kwa watu wa nyumba wa familia fulani hivi akiwatakia kheri, adkhala alaihim rifq, anaingiza katika nyumba ile upole, anaingiza katika nyumba ile upole. Waqal, na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuhramu rifq yuhramu alkhaira kullah, mtu ambaye amenyimwa, anayenyimwa upole basi mtu huyo atakuwa amenyimwa khairi zote. Waqal, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalu lmuminina imana ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahli, yani mkamilifu wa waumini kwa imani ni yule mzuri wao wa tabia na mpole wao kwa wale jamaa zao nyumbani, yani kwa mkewe. Hivi ndivyo inavyotakikana. Kwa hiyo mtu katika vitu vinavyoleta matatizo, migogoro ya nyumba, sababu zinazoleta matatizo ni kuwa na tabia mbaya, kuwa na maneno machafu. Nadhani mpaka hapa itakuwa umenielewa na utafanyia kazi biidhnillah. Basi mimi nakuaga inshallah, tuonane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaudiukumullah.